Hivi wewe ushawahi kutatizwa au kusumbuliwa juu ya jambo fulani? Kama bado, basi mi mwenzako yapo mengi tena yananitatiza, mengine yananinyima mpaka usingizi. Katika enzi za babu yangu, yaani kipindi kile, watu walikuwa wakiishi maisha mubashara, kana kwamba ilikuwa rahisi kumtambua mwema na muovu. Maana enzi zile haikuwa rahisi kumkuta kijana aliyevaa akachomekea vizuri njiani akizungumza lugha chafu dhidi ya waliomkwaza. Kwa bahati mbaya, iko tofauti kubwa sana kati ya miaka ya 90 na 2000. Zamani tulizoea kwamba kila mtu unayemuona na nywele nyeupe kichwani mwake ni mzee, tena rangi hiyo ni kiashirio tosha kuwa mtu huyu amejawa na busara nyingi ndani yake. Maisha ya zamani na sasa yana tofauti kubwa sana. Kiukweli tumepoteza uhalisia na tamaduni zetu kama Waafrika. Nakumbuka kipindi kile cha utotoni, haikuwa rahisi kukubali kuvaa nguo iliyochanika, yaani hata ikiwa na mpasuko kidogo tu mgongoni, maana ilikuwa ni kiashirio kikubwa cha umaskini. Sasa mbali na kustaajabu ya Musa, leo hii ya Firauni tunayaona. Eti leo zile nguo zilizodharaulika ni fashion kwa vijana wa sasa. Hiyo kenda basi. Baada ya kuvutiwa zaidi na tamaduni za ughaibuni, vijana wa sasa hawavai tena suruali zao kiunoni, bali wanashusha mpaka kufikia usawa wa makalio, wenyewe wanaita milegezo. Nyie vijana wenzangu, hivi mnakumbuka kama kupanda mchongoma na kushuka ngoma? Kwa nini mnataka kuzima kabisa mshumaa wenye nuru inayotumulika wa Afrika? Hiyo milegezo mnayovaa ndiyo chanzo cha kutibua akili zenu kiasi hiko. Usitegemee kuheshimika na jamii yako kama ushafanya milegezo kuwa sehemu ya maisha yako. Eti kwa nini usifanye mwonekano wako ukawa ni chanzo cha kupata heshima kwa watu wanaokuzunguka? Maneno yangu ni fimbo, usishangae ukapuuza leo, kesho yakakuchapa. Naitwa Clement Robert na hii ni Fikra Huru ndani ya 96.5 ya Tumaini Radio. Pia usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube Sauti ya YCS DSM, Instagram Sauti ya YCS_DSM, Facebook Sauti ya YCS DSM. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa. Kwa heri.